Hivyo mimi kama mimi na watumishi wengine tunatoa wito hata kwa watu wengine kuwa na moyo kama wa kaka Mwaselele.
Nilipokea simu ya mtu aliyejitambulisha kuwa anaitwa Ndele Mwaselela. Alisema atatusaidia kusomesha wanafunzi wanne kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule yake ya Patrick Mission High School iliyopo jijini Dar es Salaam. Nilimshukuru Mungu kwa wema wake na hakika nimejawa na tabasamu. Ndivyo alivyoieleza Nyikani TV ilipofika katika kituo cha watoto yatima cha Mkate wa Watoto Iwambi jijini Mbeya. Huyu si mwingine bali ni mlezi wa watoto hao, Sister Sabina Siwale.
Mimi kwa jina naitwa Sister Sabina Siwale, ni matron wa kituo hiki cha Mkate wa Watoto Iwambi. Napenda kutoa shukrani zangu au kwa niaba ya watumishi wote wa kituo hiki kwa ujio kwanza wa vijana wa vyuo vikuu UVVC kwa kuja kututembelea sisi. Ujio wao umeweza kuzaa matunda katika kituo chetu, ambapo tumepata bahati au tunaweza tukasema tumepata neema kutoka kwa kaka yetu Ndele Mwaselele kuweza kujitoa kuchukua watoto wanne kwa ajili ya kuwapeleka shuleni kwake. Tunasema ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Tumefurahi sana, tumeona upendo wake kwa kituo hiki. Hivyo mimi kama mimi na watumishi wengine tunatoa wito hata kwa watu wengine kuwa na moyo kama wa kaka Mwaselele, kwa sababu kuchukua vijana wanne kuwaelimisha kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne sio kazi ndogo, ni kazi ngumu sana. Hivyo tunamshukuru sana, tunamtakia kila la heri na mafanikio mema, na hii sadaka aliyoitoa ikawe ni chanzo cha mafanikio katika shughuli zake zote anazozifanya kila siku. Tunaalika na watu wengine wenye moyo kama huyu wanakaribishwa, kwa sababu bado watoto tunao ambao wanahitaji kupata elimu kama ya watoto wengine. Asante sana kaka Mwaselele, na nina imani kama kutakuwa na badiliko Jumanne naweza nikawasafirisha watoto kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuanza masomo. Asante sana.
Watoto, maandalizi yamekamilika kwa ajili ya safari kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam.
Maandalizi yamekamilika, tunaweza tukasema tumekwama tu kitu kidogo, bado tunashughulikia vyeti vyao vya kuzaliwa, na hivi nina imani kwa sababu shule inafungua tutawapeleka, lakini tukirudi tutavishughulikia na tutavituma. Kila kitu tutatuma kwa usafiri au kwa njia ya email, lakini tutavituma vyote. Ndiyo.
Mungu awabariki.
Amina sana.